Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, usivae vazi la kiume pamoja na vitu vya bandia. Bwana Yesu asifiwe. Usivae vazi la kiume pamoja na vitu vya nini? Vya bandia. Leo wasichana tunakuwa tunavaa suruale. Tunavaa suruale. Mtu anaona ni kitu cha kawaida. Suruale kwa mwanamke sio kitu cha nini? Cha kawaida. Biblia imezungumza, atasema hilo andiko. Tusivae suruale. Mwingine anajidanganya eti si nimevaa suruale tu, nimepitisha kitenge. Kwani ni vazi lako? Hilo sio vazi lako. Vazi lako ni gauni na sketi na blausi. Bwana Yesu asifiwe. Leo naweza nikashangaa nikimuona mwanaume amevaa blausi na sketi. Eti pili ndio anayeweza akavaa blausi na sketi mwanaume. Bwana asifiwe sana. Watu wa kidunia wanavaa suruali huko, lakini sisi watu wa cha Mungu, mabinti wa kimungu, hatuvai suruali. Tulizike na sketi na blausi na magauni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulizike na vitu hivi kwa ajili ya kumpa Mungu tukufu, ili na watu wapambanue hawa ni wa Mungu, hawa sio wa nani? Wa Mungu. Unajua hata ukivaa vizuri watu wanaweza, yule ni mtoto wa nani? Wanaweza kufuatilia, ni mtoto wa nani yule? Yule ni binti wa nani? Yule ni kijana wa nani? Maana jinsi ambavyo umevaa ni ya heshima, mpaka watu wazima wanajiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unakuta msichana aliyeokoka eti anaweka kucha za nini? Za bandia. Hapana. Kucha za bandia ndefu namna hii mtu anaweka. Hapana kwa mtu aliyeokoka. Hapana kwa binti aliyeokoka. Nilizike jinsi ambavyo Mungu ameniumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilizike ambavyo Mungu ameniumba. Nisiongeze ongeze vitu. Mwingine nyusi. Anaona hizi alizoomba Mungu hazitoshi. Anachukua za bandia na anaanza kuweka kwenye macho. Hapana, rizika na hizi Mungu alizokuumba zinafaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Zinafaa, zinafaa. Bwana asifiwe sana. Hatuna haja sisi ya kujiongeza vitu. Anahangaika na wanja. Wanja wa nini? Mabinti zangu, wanja wa nini? Yesu amekupa wanja, Mungu amekuumba wanja, upo humu. Haleluya. Mwingine anahangaika na kiwembe, kwala kwala kwala. Unatoa ambazo Mungu mtu anatoa hizi Mungu ambazo amefanyaje? Alizompa, anaanza kuweka za bandia. Za nini uwanja huu unapiga mpaka kuna ujua? Kazi yake unaijua? Mradi tunaiga tu tunavyoona watu wanapaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka wasichana tukae kama watoto wa nani? Wa Mungu. Wasichana waliookoka jasiri wako vizuri. Hawababaishi na vitu vinavyopita katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hivi ukisuka nywele yako ya uzi ina shida? Ina shida? Tunahangaika kuchukua huko sijui mawigi, unaweza kujibandika hayo mawigi, Unaweka ya mabandia hayo, unaanza kujiweka, Kwanza kambi mimi ni shughuli, naona kambi watu wako vizuri kabisa. Wako kama mama mchungaji hapo wewe.
Mawigi sijui marasta huko. Bwana asifiwe. Rizika na nywele ambayo Mungu amekupa. Ukiitunza hiyo utashangaa imefika hata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Somo andiko letu linasema usipende nini? Wala mambo yaliyomo katika nini? Dunia. Ukiipenda dunia, kumpenda Baba hakuko wapi? Hakuko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Nataka pia nilizungumze hili jambo. Mabinti wengi wanapenda kuweka vitu vya bandia, makalio ya bandia na hips za bandia. Ni hatari sana. Nataka kusema rizika na Mungu alivyokuumba. Rizika kabisa na Mungu alivyokuumba. Sio unajiongezea. Mungu ndiye alipenda uwe kwa jinsi hiyo. Usihangaike kwenda kununua huko makalio ukayaweka, mahips ukayaweka, kumbe hauna. Ngoja sasa siku umepata mchumba. Sasa mchumba naye alikuwa anajua una makalio. Anakuomba funga harusi. Kuingia ndani anaona hayapo yale makalio. Si shida. Hiyo ni shida. Ni tatizo kubwa ambalo limeingia ndani ya moyo. Kuanza kuchukua na kutumia vitu vya bandia. Roho ya kumcha Mungu inakuwa haiko ndani. Bwana asifiwe sana. Kwa ninaomba mabinti zangu tuache. Au mwingine anachukua mavitambaa anajaza. Hapana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba turidhike, sawa? Turidhike. Bwana asifiwe sana. Turidhike. Jinsi ulivyo hivyo hivyo, shukuru Mungu ndivyo alivyokuumba. Mwambie Mungu asante, umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya nini? Ya kutisha. Mungu amekuumba kwa ajili yani kwa kutisha. Nataka nilizungumzie kwa wote, vijana wa kike na vijana wa kiume, kujikirimu. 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 Anaona mimi mweusi sana, ngoja nitafute krimu kidogo niwe mweupe. Si ndio? Si ndio? Nataka kujikirimu. Jamani, yale ni makemiko na wengi yanawaharibu ngozi. Rizika na jinsi Mungu amekuumba. Kama ni mweupe sema asante Yesu. Kama chocolate kama mimi sema asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kosi jiingize kujikirimu. Unakuta kijana wa kiume eti anahangaika na mavipodozi tele kuanza kujikirimu. Yaani kwa mtu umeokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa tulizike, hata wewe mweusi Biblia imekusifu. Si ndio? Inasemaje?
Mimi ni mweusi lakini na uzuri.
Ndio. Mimi ni mweusi mweusi lakini ninao uzuri. Biblia iliona mweusi naye mzuri. Hivi unafikiri hata mtu aliye mweupe akitaka kuwa mweusi anaweza kuwa mweusi? Lakini mweusi akitaka kuwa mweupe anaweza kuwa mweupe kuliko yule aliye mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba nitoe andiko Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
Vaa mavazi ya kiume nilizungumza nikasema nitawapa andiko. Naomba usome kwa haraka. Kumbukumbu la Torati.
Asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Amina. Kwa Mungu anachukia kumbe mtu akivaa vazi ambalo halifanyaje? Halistahili kwake. Binti usivae suruali kwa kuwa haikustahili. Kaka usivae suruali au baba kwa sababu haikustahili. Sketi haikustahili au blouse haikustahili, si ndio? Lakini naonaga wamama wengi na mabinti ndio wanavaa suruali. Lakini mwanaume sijawahi kukutana amevaa sketi au gauni. Sijui wachungaji wenzangu, nishawahi kukutana kavaa suruali, kavaa blouse na lakini wanawake wapo wengi. Kwa sisi tunaporudi huko majumbani mwetu, makanisani huko tunakorudi, tuwe mfano. Kama ulikuwa unavaa suruali, acha kuanzia sasa. Mwingine anasema kigezo eti ni mkesha. Hakuna cha mkesha. Asema eti kwa sababu mkesha ndio nastahili nivae suruali. Hakuna. Haipo. Vaa gauni au sketi mpaka ndevu, piga na socks kidogo, baridi haingii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usivae suruali. Tunapoanza vitu hivi vya kidunia kidogo kidogo, mwishoni utajikuta umevaa suruali mpaka nje. Umetembea nayo. Si tayari imekuwa roho, unaona kama kawaida ni vazi tu ili navaa kama kawaida. Hapana, Biblia imekataza. Bwana asifiwe sana. Jambo jingine kwa vijana wote, tuepuke kuangalia picha za ngono ambazo hazifai. Hizi zimepelekea vijana wengi kuanguka dhambini. Imepelekea wengi kumwacha Yesu. Nina haja gani ya kuangalia utupu wa mtu? Haifai. Tuache kuangalia picha mbaya kwenye simu zetu hizo. Unapoona picha mbaya unaipiga huko kwenye mtandao, zinapita zingine zinapita, lakini unakuta mtu anafuata photograph, anaifuata ile, anaenda kudownload zenye picha chafu. Yeye ndio kazi yake. Kwa nini usichukue Biblia ukasoma neno la Mungu ukajijenga? Sio kuangalia mapicha yasiyofaa, yasiyostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache watu wa Mungu, tuache. Unaamsha vitu fulani kabla ya wakati kufika. Wimbo ulio bora umetuandikia kitu hicho. Wimbo ulio bora 3 sura ya 3 mstari wa 5 unayeandika. Pia wimbo ulio bora sura ya 2 mstari wa 7 utakuta limeandikwa. Pia wimbo ulio bora huo sura ya 8 mstari wa 4 utakuta imefanyaje? Limeandikwa. Sura ya 3 mstari wa 5, namba mmoja asome.
Na wasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha, hata yatakapoona vema yenyewe.
Bwana asifiwe sana. Mpaka yatakapoamka yenyewe. Lakini tunapoangalia picha hizo tunajikuta tunajiamshia mambo ambayo hayafai kwa kijana wa kike na wa kiume. Hata kwa baba uliyeoa hufai kuangalia, yanauharibu moyo wako na maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haifai kabisa. Unajifunza kitu gani? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe yote. Bwana asifiwe sana. Sisi kama vijana ni vizuri tukawa kielelezo katika mambo yote, katika maeneo yote. Niwe kielelezo. Hata watu wanaponisoma Hakikisha unayetaka kumuoa au kuolewa naye awe ameokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hakikisha kijana unayetaka kumuoa ameokoka na amejaa Roho nini? Roho Mtakatifu. Jambo la pili, amejazwa nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Mtu anapokuwa amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu ataweza kustahimili maisha mnayoishi. Bwana asifiwe sana. Hata kama mnapitia mambo magumu, Roho Mtakatifu yupo kumsaidia akavumilia. Bwana asifiwe. Akavumilia katika yale maisha mnayoyapita. Nisema unapooa kuolewa unaingia kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, huyu mtu unayetaka kumuoa au unayetaka kuolewa naye awe anapenda kuhudhuria ibada. Haleluya. Hajakanyaga kanisani. Akija tena kaja siku moja, miezi mingine inapita miwili. Hapana. Ni mtu anayehudhuria nini? Ibada. Anapenda kuhudhuria ibada. Maana akihudhuria ibada atajifunza maneno ya nani? Ya Mungu, ataelewa, atajua na jinsi ya kukaa na mke. Lakini kama mtu hahudhurii ibada, hajifunzi nyumbani mwa Mungu, ndipo pale nasema unakuta migogoro ndani ya nini? Ya ndoa. Utaandika Waebrania 10:25. Jambo jingine, awe safi kimwili na kiroho pia. Bwana asifiwe sana. Awe nini? Safi. Awe mchapakazi, anajishughulisha na chochote. Bwana asifiwe sana. Yaani kijana anayetaka kuoa anatakiwa awe mchapakazi, ana shughuli yoyote. Sasa wewe unataka kuoa alafu hauna nini? Hauna shughuli yoyote eti. Vijana tupo. Tupo. Wewe ni kijana unataka kuoa, halafu huna shughuli yoyote. Nashukuru kwamba mmejifunza swala la ujasiriamali, la kufanya nini? Kazi. Huwezi ukasema unaenda kuchumbia binti wa watu hauna nini? Kazi. Hauna shughuli yoyote ambayo inakuingizia nini? Kipato. Ujue unapomchukua yule anatakiwa kula, mahali unatakiwa utoe. Haleluya. Unafikiri tunatoaga bure? Kukuepusha na mambo haya ya kidunia. Kitu gani ambacho kina uwezo wa kukuepusha katika mambo haya ya kidunia? Kwa sababu uko katika dunia hii, huwezi kuikimbia dunia. Mambo haya yako katika dunia. Ni vitu vipi sasa ambavyo vitaniwezesha mimi kushinda haya mambo ya nini? Ya kidunia. Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Hakikisha unalisoma neno la Mungu kila siku. Maana neno la Mungu ni chakula. Najiwekea ratiba yangu ya kulisoma neno. Ninapolila neno, hata kama kitu cha dunia kikija, kwa sababu neno lipo, litasimama neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tumekuwa wavivu ya kuyasoma maneno ya nani? Ya Mungu. Watu hatusomi Biblia. Watu hatusomi nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu limebakia ni siku ile ya Jumatano, siku ya ibada. Unatakiwa uwe na muda wa kulisoma neno la nani? La Mungu, watu wa Mungu.
Tusome Zaburi 119. Tofauti tofauti, naomba watu wasome wawili, 1:11, 1:19.
Nisije nikakutenda dhambi.
Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikafanyaje? Kwa nitakapokuwa na neno la Mungu sitotenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Sitotenda dhambi. Sitofanya mambo ya kidunia. Sitopelekeshwa na dunia inavyokwenda, kwa kuwa neno la Kristo limejaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Soma 9.
9 inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Jinsi gani kijana isafishe njia yake?
Kwa kutii akilifuata.
Kwa kutii akilifuata neno la nani? La Mungu. Kwa kumbe njia zetu zinasafishwa na neno la Mungu. Halo, la Mungu. Kwa ni vizuri kila wakati kulinda neno la nani? La Mungu. Pangilia mambo yako, weka muda. Weka muda kila siku, hakikisha nasoma neno. Nipo kwenye shughuli zangu, kwenye kazi zangu, lakini niwe na muda wa kusoma neno. Vijana wengi sasa hivi hatusomi neno. Mabinti hatusomi nini? Neno. Nikitaka kuuliza kwenye Biblia wangapi hapa? Wangapi wana Biblia hapa? Ndio nijue kama kweli nasoma neno. Au utapita ukagua wewe inua tu mkono afu hauna Biblia hapa. Hey, mkurugenzi, umeona wengi hawana nini? Usinunue gauni, kanunua Biblia. Hii ndio dira yetu sisi tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma neno la Mungu. Wewe unayeandika, andika Zaburi 119 mstari wa 105. Andika Wakolosai 3:16. Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Kwa hakikisha neno la Kristo linakaa ndani. Hivi utakapopata jaribu kijana, huna neno, kipi kitakachokusaidia? Hata huko kwenye kushuhudia, mnakoenda kushuhudia. Halo? Mnakokwenda kushuhudia, zinahitajika neno. Eti ndio maana mwingine anaweza akashuhudia mtu akasema ngoja ngoja nikamuulize mchungaji wangu. Ukampaka ukamuulize nani? Mchungaji wako huko akupe jibu ndio upeleke wapi tena? Kwa mtu ambaye hajaokoka. Leo hii vijana wengi wanachukuliwa na mambo ya hao manabii wa uongo ni kwa sababu neno la Mungu halipo. Kwa sababu huna neno, utampimaje huyo kama ni mchungaji sahihi? Utampimaje huyo mhubiri kama yuko sahihi? Jamani, tunawapima kutokana na neno la nani? La Mungu. Kwa ni vizuri ukalijua neno la Mungu vizuri. Hata mtu akikuijia wewe, amekuja kwako hapo, Bwana asifiwe sana, kukuambia kitu fulani, lakini kwa sababu una neno utamjibu kutokana na nini? Na kutabiria jambo fulani na kutabiria, unarudi kwenye neno. Haleluya. Je, maandiko yanasema namna hii? Neno la Mungu linasema hivi? Ukiona sio unapuuzia huko. Bwana asifiwe sana. Jambo jingine, maombi. Maombi yanaweza kuniepusha mimi na kunisaidia nisiweze kuingia katika hayo mambo ya kidunia. Ninapokuwa karibu na nani? Na Mungu zaidi katika kumtafuta Mungu. 11. Najua somo la maombi imefundishwa Na mwingine afungue Yohana 16:23 hadi 24 chap chap kama sije.
18:11 Biblia inasema, yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
Luka 18:1. Wala msikate nini? Akiwaambia wanafunzi wake. Ukisoma mbele huko utaona kwamba alitolea mfano wa mama mjane akimsumbua yule kazi, kumfuata mara kwa mara, Imepita kidogo, si ndio? Si ndio jamani? Najua nimepita pita wakati wa Roho Mtakatifu, maana anapofundisha Roho Mtakatifu na maombi yanaweza kwenda huko huko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe binti wa kiume, wewe binti wa kike, kijana wa kiume, ni vizuri sana kuomba. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana kufanyaje? Kuomba. Jamani, mimi niseme amka alfajiri akaomba. Bwana asifiwe sana. Kwa na sisi wafuasi wake, wewe ni mwanafunzi wake, lazima uamke asubuhi na kufanyaje? Na kuomba. Acha maombi ya lashalasha yale, acha hayo. Hautaona mafanikio ya maisha yako, hautaziona baraka za kumiminika kama uombi. Maana tunapingana na nani? Na shetani. Bwana asifiwe sana. Tunapingana na shetani. Kwa ni muhimu sana kuwa na maombi. Danieli, maombi yake alifanyaje? Maombi yake si alizuiliwa? Si ndio? Maombi ya Danieli yalizuiliwa mpaka Danieli alipoomba. Sawa sawa, ndipo malaika wakaja. Bwana asifiwe sana. Ndipo Danieli akayapata majibu kwa njia nini? Ya maombi. Aliomba sana. Lakini sisi leo tunaomba, mtu akiomba, hey, nusu saa anasema amefanyaje? Nimeomba kweli. Na maombi hawaombi jamani. Alafu unapoomba hata kama kuna kitu kibaya kinakuja, Roho Mtakatifu ni mwema sana, atakufunulia kile kitu. Lakini hatuombi, tutaponea wapi? Haleluya. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu. Mruhusu Roho Mtakatifu awe kiongozi wako, akufundishe, akushauri ya kupasayo kuyafanya. Sie kwa utulivu, maana Mungu wetu hana papara. Haleluya. Mungu hana nini? Papara. Shetani ndio anaweza kuleta kile cha upepo wa pa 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 pa, lakini Mungu anakuja kwa sauti ndogo ya upole, ya utulivu. Bwana asifiwe sana. Jambo jingine, kupitia kwa makuhani. Wakati mwingine umeomba na kuomba na kuomba ukaona, Bwana asifiwe sana. Sasa umeona jambo hili ni gumu. Wakati mwingine unaenda kwa kuhani, unamshirikisha nani? Kuhani. Jamani, andiko nimekutana nalo mpaka nikalishangaa. Hebu soma Kumbukumbu la Torati 17:8 mpaka 12. Chap chap jamani, mabinti kwa mna anayejua kusoma chap chap.
Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 8 hadi wa 12 nitasoma. Kumbukumbu la Torati sura ya 17 mstari wa 8. Ikiwa limezuka neno lililo zito kukupita wewe
Zito kukupita wewe katika maamuzi
katika maamuzi, kati ya damu na damu, na kati ya dawa na dawa, na kati ya pigo na pigo, nayo yashindaniwa katika malango yako, ndipo nawe uondoke ukwe uende mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako, uende makuhani Walawi na mwamuzi atakaye kuwako siku hizo, uwaulize, nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi.
kati ya damu na damu, dawa na dawa. Ndio, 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 ndio.
Nawe fanya sawasawa na hukumu watakayokuonyesha mahali hapo atakapochagua Bwana. Nawe tunza kufanya mfano wa yote watakayokufunza, kwa mfano wa sheria watakayokufunza na kwa mfano wa hukumu watakayokuambia, fanya vivyo. Usigeuke katika hukumu watakayokuonyesha kwenda mkono wa kuume wala kushoto. Na mtu afanyaye kwa kujikinai kwa kutomsikiza kuhani asimamaye hapo kumtumikia Bwana Mungu wako, au mwamuzi, na afe mtu huyo.
Amina.
Nawe Nitauondoa uovu katika Israeli.
Natosha. Bwana asifiwe sana. Nitaka kuzungumzia kwa habari ya kuhani. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine limekuwa zito kwako. Umeomba, umeomba, umeomba. Kama nilivyozungumza tangu jana ujuzi. Wakati mwingine unaweza ukasema, mchungaji, mimi kuna moja mbili tatu, lakini ukakuta ndani ya moyo wa mtu kwamba huyu siye, si ndio? Kwani hawezi kukwambia huyu siye au huyu ni ndiye? Hawezi kukwambia. Kuna vitu ambavyo anaweza kukwambia akasema, mrudi ukamwombe nani? Mungu. Lakini wakati mwingine anaweza kukwambia, hapo ubarikiwe. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Naweza kukwambia rudi ukafanyaje? Kaombe. Ukija na kuuliza umeomba sawa sawa? Haleluya. Haleluya, kwambia umeomba? Umeomba sawa sawa, jua hapo na wewe akili kwenye nini? Kichwani. Na unaweka akili wapi? Kichwani. Si umeenda kutafuta msaada? Hawezi kukwambia tu huyo usioe. Au huyo fanyaje? Oh, maana sisi hatuonyeshei watu. Mimi nitakushauri tu kwamba kaombe vizuri. Haleluya. Ukija, umeomba kweli? Kweli. Kuna mwingine aliambiwa hivyo hivyo na kuhani hapa, mchungaji. Akaambia Bwana kaombe. Akaenda akafanyaje? Akaomba vizuri. Bwana ni huyo huyo. Ni huyo huyo. Wewe rudi kaombe vizuri. Hivi jamani, nimeambiwa mpaka nikaombe vizuri bado. Hapo bado hakufanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo jingine pia Mungu huzungumza na sisi kwa ishara na matukio. Tokea kwangu kuhusu habari ya tukio. Haleluya. Tukio lilitoka wakati mmoja. Kwa wakati mmoja ile tukio lilitokea. Ni kweli. Kumbe ilikuwa ni kusudi la nani? La Mungu, lakini ilitokea ni tukio. Kwa wakati mwingine Mungu anaweza kukuonyesha kwa njia ya nini? Ya tukio kabisa. Bwana asifiwe. Tukio likatokea, tukio fulani. Kumbe ndio huyo huyo Bwana amekupa kwa njia nini? Ya tukio. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitokea nikiwa na mzee wangu, mume wangu. Sawa, rafiki yangu. Kilitokea hicho kitu. Niliomba na kuomba na akili zangu zikaweko hizi za binadamu hizi. Lakini siku moja nikiwa nyumbani mwa Mungu naomba. Mimi kawaida yangu huwa napenda kuwahi nyumbani mwa Mungu toka nikiwa msichana. Nilikuwa napenda nakuja kanisani nasoma neno la nani? La Mungu, ndipo naingia kuomba. Toka nikiwa msichana. Sasa siku hiyo wakati ndio nimeambiwa huo ujumbe ulinitesa, nilikonda. Mimi ndio naambia ushuhuda, nilikonda mimi. Kwa sababu sio kitu cha kawaida. Akili yangu ilishindwa kuelewa. Nikawa nataka nipate jibu sahihi la Mungu. Siku moja nikiwa